Yes bana, karibu kupitia Mbalinga Mbalinga mtandaoni kuweza kufahamu yapi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kaa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea zile infotainment zote kuhusiana na yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, moja kwa moja tunamfikia mpaka Duma, ambapo Duma anakuambia kwamba Gabo amefilisika, ana mashabiki tena, nimemzidi kila kitu na akiniona apite mbali, mimi sio level yake kabisa. Hayo ni maneno ya Duma. E bana, vita ya waigizaji nguli wa Bongo Movie nchini Gabo Zigamba pamoja na Duma bado haijaisha tangu ilipozuka mwaka 2015. Hii imeendelea kushika kasi na awamu hii Duma ameibuka na mazito zaidi baada ya Gabo Zigamba kumsalimia walipokutana kwenye harusi ya Barnaba Classic na mke wake Raya iliyofanyika Mlimani City siku za hivi karibuni. Duma amesema alichukizwa na kitendo cha Gabo kumsalimia kwa kumpa mkono kwenye harusi ya Barnaba wakati hawaelewani na hawajawahi kusalimiana tangu mwaka 2015 walipotangaza ugomvi wao. Amesema amekichukulia kitendo hicho kama cha kinafiki ili aonekane yeye ndiye mwenye matatizo, wakati kumbe Gabo ndiye mwenye matatizo, shida kubwa, kwa sababu anamsalimia alafu akitoka hapo anaenda kumtangaza vibaya huko mitaani. So Duma amempa onyo Gabo Zigamba kwamba akupendezwa na salamu yake ya kinafiki na kuanzia sasa wasijuane wala akikutana kila mtu apite mbali kabisa. Amesema Gabo amefanya hivyo ili aongelewe kwa sababu kwa sasa ameshuka kwa kila kitu, hana mashabiki tena, hana umaarufu, amepoteza kila kitu na ili azungumzwe mjini lazima amchokoze yeye, kwa sababu kati ya mastaa alobaki kwa kuwa juu kwa sasa Duma ni namba moja na ndiye star pekee aliyebaki. Kwa muda mrefu wawili hao wamekuwa kwenye vita ya kutambiana mali wanazomiliki zikiwemo nyumba, magari na uwezo wa kuigiza, ambapo kila mmoja hujitangaza kuwa ni bora zaidi ya mwenzake, na mara nyingi Duma amekuwa akijinadi zaidi kwenye media mbalimbali kuliko Gabo Zigamba. E bana, hii ni kubwa ambayo inafanya poa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mafahali wawili kupitia kiwanda cha Bongo Movie, namzungumzia Duma lakini pia na Gabo Zigamba kutokuwa katika maelewano. Lakini hapa Duma ananyosha maelezo kabisa na kudai kabisa ikutana na Gabo Zigamba asimjue, lakini pia ataki mazoea kabisa. E bana, ngoja nikasome kwa comment kwa sababu ndani wa story hii hapa utaipata kupitia wale ambao wamekuja ku comment. Kuna bidada anajiita Aidat Hassan anakwambia Team Gabo gonga like hapa, huyo Duma ana lolote mbele ya Gabo. Lakini kuna comment ya Malela Mhulu anakwambia na huku nako panawaka moto. Lakini kuna comment ya Sofia Liwa anakwambia ila Duma majigambo mengi kila leo, yeye tu ndiye anayesikika, sijawahi msikia Gabo akitamba pahala popote. Lakini kuna comment ya Franki Kaijaga anakwambia mimi namkubali huyo Gabo Zigamba, usimseme vibaya mwenzako wakati haujui anafanya kitu gani. Lakini kuna comment ya Nifa anakwambia Gabo yupo juu, we nayo nataka ustaa kupitia mgongo wa Gabo, umwezi hata kidogo. Lakini kuna comment ya Kisupa the Queen anakwambia anatafuta kiki kwa mgongo wa Gabo. Lakini kuna comment ya Coleta anakwambia Gabo wetu Mungu akuweke baba. Lakini kuna comment ya Lupi Silas anakwambia hata aishtui na sikujuaga kama kuna msanii anaitwa Duma, ila ni vyema ukipunguza wivu kwa waliokuzidi. E bana, comment nyingi kutoka kwa mashabiki ambao wamekuja kucomment kuhusiana na ili la Gabo Zigamba lakini pia na Duma. Ni kama vile Duma amemjia juu Gabo kupitia mitandao ya kijamii na kudai kwamba Gabo bwana ni mtu ambaye anampaga salamu kinafiki, lakini pia apendezi na kitu ambacho Gabo Zigamba anakifanya. Si unanielewa? E bana, ni story kubwa ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.